Anamaliza baba, labda uwe Mungu.
Ati mtu ambaye anamaliza lazima uwe Mungu kwanza.
Si anyemelee Mungu nyuma ya Mungu, apige Mungu mawe, Mungu akufe. Hiyo Raila ameisha.
Kwa hivyo baba is baba.
Lakini so long as God lives, mimi Kimbikimbi sitaisha na Mungu pia ataisha.
Kwa hivyo baba is there forever.
Baba ako hapo kustay
Wewe umekutana na baba?
mara mingi sana.
Uko na namba yake?
Mimi ni kijana yake mdogo.
Ni nini kuhusu baba yani ukiamka ukiona baba unasikia wow. Ni nini kuhusu baba inakubamba hivyo?
Okay, kuna watu wengi Mungu ameweka kama fighters wenye wanafightia watu. Unaona? Kuna viongozi. Kila mtu anakuja kwa uongozi na nia yake. Kuna wengine wako na ile ubinafsi na kuna wengine wako na ile nia ya kusaidia watu. Unaona? Baba, kukuja kwa baba Kenya ni kama ukombozi.
Si baba ni Mkenya Kimbikimbi.
Si kuzaliwa kwake Kenya.
Oh, kuja kwa
Ni kama Mungu alileta tu ukombozi. Sijasema viongozi wengine ni wabaya. Kila mtu ako na mali ako mzuri kwa. President Ruto kuna mali ako mzuri. Baba ako mali akipewa anacheza vizuri. Unanipata?
Nakupata kabisa.
So kila mtu Mungu ameumba, ameweka na sababu kwa position yenye yako.
Wah.
Yeah.
Ay, nakusikia. Hebu nikuulize. Baba anaenda wanataka achukue kiti ya AU. Wewe unaona hii kitu tutaweza?
Mimi opinion yangu, hata advice yenye naweza pea baba, ingawa baba ni mkubwa sana, siwezi hata taka kugusa kamba ya kiatu yake. Lakini advice kama Kimbikimbi, advice kama Mjaluo, advice kama Mkenya. Kitu ya kwanza ninaomba Wakenya tushikane kwa maombi. Kama Wakenya tushikane kwa maombi, tuombe baba aturepresent pale.
Muhimu sana.
Hii ni ombi kwa ukue upande ya serikali, ukue upinzani ama ukue wapi. Juu nasema hivyo kwa nini? Kenya ni yetu.
Ukweli?
Na hata Ofweneke, hata ukikufa hapa Kenya, utazikwa Kenya.
Hiyo ni ukweli. Si sahi lakini.
Wakikukula kwa mfano, hata wakukule mwili yako, wakienda haja watakuangusha tu hapa Kenya. Unaona? Na hata kama ni nini, utabaki tu kukua Kenya milele. Once baba ameenda pale, uliona Amina Mohamed alikuwa anafaa kuwe to the same post.
Kweli?
Zile nchi zingine zikagang up against Amina Mohamed. Sasa this time it is time for our own.
Right?
Baba akienda hapo, najua hata kama hakuna kitu yenye atatuletea kama Wakenya, but jina ya Kenya itakuwa. Barack Obama amekuwa president wa America. Obama alikuja tu kutembelea Kenya mara ngapi akiwa president, na kama anaenda kumalizia kitu yenye Obama alileta hapa Kenya ya maana hakuna. Si ni ukweli? Tuseme ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona? So baba ataenda pale, atarepresent sisi kama Wakenya, atakuwa kama president wa Africa.
Na sisi Wajaluo tutakaa kweli? Mtatupatia, tutapumua kweli?
Unajua kuna mentality ya watu yenye watu wanawekanga ati baba akiwa president Wajaluo watakalia watu. Wajaluo is a peaceful community. Wajaluo ni watu wenye walikuja walizaliwa hapa Kenya ili wakuwe wakombozi wa Kenya. Nikwambie hii Kenya without Mjaluo hakuna, haiwezi endelea.
Kimbikimbi yaye.
Na hii Kenya kila kabila inahitaji kabila ingine.
Mjaluo.
Mkikuyu anahitaji Mjaluo amjengee nyumba, Mjaluo aishi hapa. Haya, Mkamba anahitaji Mjaluo ili mambo ya ndoa ikisumbua Mjaluo amweke kamote ashikilie bibi, bibi asiende. Unaona venye tunategemeana?
Naona na Waluya, sisi Waluya.
Na Waluya wanahitaji Wajaluo wawasaidie kupanda mbegu. Sasa watu wanahitajiana.
Na Kimbikimbi, wote wamekuwa wakijiuliza Wewe kuna kazi ingine ambayo uko nayo apart from kuamka asubuhi baba, mchana baba, kulala mchana baba, mwana, bwana, roho.
Unaona?
Kuna kazi ingine
Ofweneke.
ama baba ndio kazi?
Ofweneke, wacha nikwambie, baba naye ni kampuni, hauwezi kula maliza. Unaona? Baba ni kampuni kubwa, inaweza kukulisha kuanzia January to January. Unakula mchana, unakula usiku na baba ni kampuni. Kitu ya kwanza, mimi nimesomea plumbing. Mimi ni plumber by profession, niko na diploma kwa kazi ya plumbing.
Nice one. Makofi, ni mtu amesoma. Ni mtu amesoma.
Ya pili, nimesomea mechanical engineering. Niko na diploma. Saa hii nilikuwa ninataka nianze kufanya housekeeping. Sasa ndio nilikuwa najaribu kucompare ginene housekeeping na nini inaitwa Kipi?
Na housewarming.
Juu nilikuwa nataka kuanza kufanya hii biashara ya Airbnb. Watalii wakikuja na waingisha Kenya, wasi wasishindwe kwa jina la Yesu.
Hata wash wash ni nzuri.
Lakini ikikuja mbele yangu nitaipokea. So nimesoma.
So plumbing umesomea mechanical engineer, sasa unafanya housekeeping.
Yeah, ndio.